Habari ya siku ya leo ndugu zangu maproducer, na amini sote tuko salama. Nipende kuwashukuru ndugu zangu wote ambao wanaendelea kufuatilia masomo yote ambayo nimekuwa nikiyatoa. Naamini sote tutafika mbali. Kikubwa tu ni kuendelea kufuatilia masomo yote ambayo yatakuwa yanatoka, na hii itakusaidia kupiga hatua moja ama nyingine. Kila siku tunaendelea kujifunza, hakuna mwisho wa kujifunza. Lakini kitu cha pili kikubwa tu nikumbushe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Utakuwa wa kwanza kupata masomo yote ambayo nitakuwa nayatoa. Lakini pia tuko na duka la vifaa vya studio, tunapatikana maeneo ya Sinza, Sinza kwa Lemi, Sinza A, karibu na Home Ground Hotel. Sasa utawasiliana na mimi kama utahitaji vifaa vyote vya studio. Tunauza microphones kuanzia za 260,000, 280,000, 300,000 kwenda mbele. Sound card pia ziko kuanzia 280,000 na monitors pia zipo kuanzia 700,000 kwenda mbele. Kwa hiyo kama utakuwa na changamoto yote ya kivifaa, basi unaweza ukanicheki kwa mawasiliano ya 0686355215 na utajipatia vifaa original. Kumbuka vifaa vyetu vyote hatutoi China, tunatoa Marekani tu. Hivyo ni vifaa vyenye quality ya hali ya juu. Sasa leo niko na somo na fikiri kwa muda fulani nilipotea kidogo kulingana na majukumu ya kikazi, lakini kwa sasa nimerejea na nitaendelea kutoa masomo mengi sana, masomo mazuri ambayo watu wengi wanayamiss, hawayapati sehemu yoyote. Kwa hiyo kaa tayari, endelea kufuatilia masomo yote ambayo nitakuwa nayatoa, naamini kuna namna utapiga hatua. Sasa leo hii niko na somo moja linahusiana na namna gani tunaweza tukatengeneza biti ya zuku ya gospel. Kanuni hizi hizi pia kwa baadhi ya vitu unaweza ukazitumia ukatengeneza hata biti ya bongo flavor. Kwa hiyo mziki ni ule ule, utofauti ni mdogo baadhi ya vitu, lakini mziki ni mziki. Kwa hiyo kwa vitu unaweza ukajifunza hapo ukaenda ukavibadilisha kwenye aina ya mziki mwingine kama ni wa bongo flavor NK. Sasa tutaisikiliza hii kazi kidogo, alafu nitakwenda kuelekeza namna gani nimefanya. Ilikuwa tu ni biti nimeitengeneza, haijakamilika, nimetengeneza kwa ajili tu ya kuelekeza. Kwa hiyo sio ukajiuliza maswali, biti hii nimeiunda tu kwa ajili ya kufundisha. Kwa hiyo kuna vitu vingi sijafanya. Sasa naamini utakuwa umekwenda kuisikia ya namna gani nimetembea. Sasa nitakwenda kuelezea kimoja kimoja namna gani nimefanya na namna gani pia wewe unaweza ukafanya. Sasa kuna kitu kinaitwa mzunguko. Swala mzunguko, mimi nimetumia mzunguko wa 1 4 5 4. Nafikiri tu confirm ya ni 1 4 5 4. Sasa wewe zuku yako unaweza ukaipiga kwenye aina yoyote ya mzunguko ambao utaweza kuamua kulingana na aina ya wimbo, au tuseme kulingana na msanii wako vile atakavyokuwa amepangilia kodi. Kwa hiyo nitakwenda kuelekeza hatua ya kwanza hadi ya mwisho, kitu gani cha kwanza, kitu gani kitakuwa cha mwisho. Sasa wengi tunapenda kuanza na drums kwa sababu drums ndio inayoamua kwamba huu ni aina gani ya mziki. Kwa hiyo ukipiga drums ukapiga snare kama ya sebene, basi hiyo itakuwa sebene. Ukipiga snare kama ya chakacha itakuwa chakacha. Ukipiga lim kama ya zuku itakuwa zuku. Sasa kwenye upande wa drums kuna vitu lazima uvijue kwamba mfano zuku huwa tunatumia snare, tunatumia lim shot. Sasa zuku huwa hatutumii snare.
Snare huwa tunatumia kama kionjo tu, lakini main huwa haiwi snare, tunatumia rim shot. Sasa nitakwenda kusikilizisha hicho kitu, huenda ukijui, basi hii ndo rim. Sasa hapo kwenye rim kuna snare unaisikia hii. Hii snare ni muhimu sana kwenye zuku, lakini sio lazima kuiweka. Kama unaona kabisa idea yako haitaki kuweka, usiweke. Kwa hiyo lakini pia sio kwamba unaweka popote, no, huwa kuna target fulani tu tunaziweka. Kwa hiyo kama bado sio mzoefu, sikushauri sana kutumia hiyo snare. Wewe piga rim tu mwanzo mwisho kama mimi hapa nilivyozipanga. Hii snare unaweza usiiweke. Hiyo itakusaidia kama unajifunza kupunguza makosa, lakini endapo utakapoendelea kuelewa mbele zaidi, basi utakuwa unazitumia kama hivyo. Sasa hii limu inaashiria kwamba hii ni zuku. Maana yake ukipiga mfano labda ukiwa unakata hivi kama nilivyopiga sasa hivi, hiyo ni unakuwa umeingia kwenye mahadhi ya kwaito. Tayari utakuwa umeshatoka kwenye tafsiri ya zuku. Kwa hiyo zuku tunapiga hiyo, ndo tunaitafsiri kwamba ni zuku. Ukipiga tofauti na hivyo, basi labda uwe na ufundi wako, kuna namna ujaribu kunogesha na vitu fulani fulani ili isitoke kwenye mahadhi ya zuku, lakini zuku kikawaida huwa tunapiga hivyo. Kwa hiyo hiyo ni kiashiria kikuu cha kwamba hii ni zuku. Huwa ni ukikosea hapo, kuna uwezekano utatoka nje ya utaratibu. Sasa kuna kitu hapa nielekeze. Wengi tukipiga hivi vitu vyetu kwenye MIDI keyboard huwa vinapishana. Makuta kingine hiki kiko juu, kingine kiko chini kama hivi, kwa sababu hatuna touch. Sasa nitakuelekeza njia nzuri. Unashika Alt kwenye keyboard yako. Ukishika Alt unaishika moja kwa moja, alafu utashika mouse yako, utagusa upande wa ni left nafikiri. Kwa mkono wa kushoto inakuwa ni left, lakini kwa ukiwa umeshika mouse utatumia ni left pia. Kwa hiyo utaipitisha kama hivi, utapitisha kwa kamshale kako kama hivi kwenye zile zote unazotaka ziinuke. Ukishapitisha hivi, basi vitu vyako vyote vitainuka. Kwa hiyo ile utakayokuwa unaona kwamba hautaki iwe juu, kwa hiyo utaishusha. Kama umeona hii sitaki iwe juu snare, kwa sababu snare yenyewe inakuwa na uzito tofauti, lazima uipunguze ili kuleta tafsiri nzuri. Kwa hiyo hivi ndivyo huwa nafanya kufanya leveling ya vitu vyangu kwa ajili ya kutengeneza utulivu. Kwa sababu mfano hichi kitu kikawa kiko juu hadi hivi, manake hapo tayari kitaleta toni mbaya, kwa sababu sio kikawaida na haitakiwi kuwa hivyo. Kwa lazima tujue kwamba kwenye mziki kuna kitu kinaitwa touch. Lazima uwe na touch nzuri ya kila kitu. Sasa uzuri wa FL na DAW zingine huwa wamerahisisha hichi kitu kwamba ukipiga touch mbaya una uwezo wa kukipunguza kikawa kwenye touch nzuri, kwa sababu kadri utakavyoendelea kupunguza touch zinazidi kubadilika ile namna ya kusound. Kwa nafikiri hapo nisikae sana, nitakuwa nimeeleweka. Kama utakuja nielewa, basi unaweza ukanitafuta ukaniuliza private. Lakini kitu cha pili ambacho tulipiga hapa ni hi-hats. Pia hi-hats ni kitu fulani, nafikiri nikusikilizishe hapo ujue hi-hats ni nini. Sasa hiyo ndo hi-hats, na hii ni kitu ni muhimu sana kwenye mziki, hasa mziki wa gospel, mziki wa kwaya.
Ni muhimu sana. Yaani huwezi ukapiga biti bila kuweka hiyo. Bongo Flava kuna namna unaweza ukapiga mziki na hi-hats usiweke na mziki utakuwa mtamu tu. Lakini kwa miziki yetu ya wale wa gospel au kwaya, hiyo kitu hi-hats ni muhimu sana. Kwa hiyo sasa zingatia mapigo. Sasa hapa ndo kwenye kipengele, yaani nashindwa kukalilisha, lakini kwa upande wa zuku hi-hats ukiona huwezi kuipanga kama mimi nilivyopanga, mfano nimeichanganya changanya, unaweza ukapiga tu kawaida kama hivi. Kwa hiyo unaweza ukapiga tu kuendana na mapigo ya ile limu yako zikaenda pamoja hivyo hivyo. Utaangalia na namna tu kidogo ya kunogesha, lakini unaweza ukaipiga kwa mfumo huo ikaenda sawa na ile limu na hakuna madhara na wala sio dhambi. Unaweza ukapiga hivyo na inakaa poa sana, lakini usiache kuiweka. Sasa hii huwa ni hatua ya pili kwenye utengenezaji wa beat. Lakini hatua ya tatu hapa mimi nimepiga kick. Nimepiga kick ambapo kick yangu mimi sijafanya mambo mengi sana. Ngoja nikuonyeshe hapa nilichokifanya. Iko moja kwa moja, nimepiga tu moja moja, isikilize. Nafikiri utakuwa umeisikia, sijafanya mambo mengi. Kikubwa tu unapopiga unatakiwa uifanyie leveling ili ikae kwenye standard nzuri. Lakini kama una touch nzuri haina haja. Lakini ukijua kabisa touch yako mbaya, unatakiwa uje uzifanye au uzilevel kiki zako. Kwa hiyo hivi ndivyo nilivyopiga kiki yangu. Lakini kitu kilichofuata, mfano ngoja kwanza nikuwekee hapa upande wa drums tu usikie namna zimesound. Nafikiri kwa kiasi fulani utakuwa umesikia. Na aina gani ya drums nimezitumia? Nimetumia hii drums, ni mojawapo ya drums bora sana, quality yake ina sound kama drums za live. Ukihitaji vitu vikali vikali kama hivi, basi unaweza ukanicheki kwa mawasiliano hayo niliyoyataja, au nitakuwa nimeweka hapo chini. Unaweza ukanicheki na nikakupatia vitu vizuri vyote, vinanda vyote kama XV Compa, Roland, Korg, Montage, Motif, Soundtage, Yamaha, PSL 900, Tyro, CS90 na vitu vingine vingi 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 vingi. So tutakwenda kuendelea. Baada ya kupiga drums, kitu ambacho nikaja kukipiga sasa, nikaja nikapiga kodi yangu ya kwanza. Sasa hapa ndipo nilipozungumza kuna muda kuwa kuna vitu ambavyo vinaashiria kwamba hii ni zuku. Kuna upande wa drums hasa huwa ni ile rim shot ambayo nimekuonyesha mara ya kwanza kabisa, lakini kwenye upande wa instrument huwa ni kodi ya kwanza ambapo unaweza ukatumia aina yote ya kinanda, mfano piano, electric piano, hata gita unaweza ukatumia chochote kile ambacho kinafaa na kinaendana na aina ya zuku, lakini hasa huwa ni gita ama electric piano ama piano. Mfano, okay, Nafikiri utakuwa umekwenda kuisikia. Kwa hiyo ikiwa mfano mahadhi mengine sitapiga hivyo. Hii nimepiga hivi kwa sababu ni zuku, ndio maana unaona kuna namna ni kama nilikuwa naikatakata fulani kwa sababu ni zuku. Kwa hiyo hichi kitu unatakiwa ujifunze ndugu yangu, lazima ujue kwamba mapigo ya aina fulani ya mziki huwa yanakuwaje. Si kwamba unajipigia tu vyovyote. Kuna wengine unakuta wanapiga hiyo, ndugu yangu, haipo. Yaani asikudanganye mtu kwamba unaweza ukapiga biti kwa kupiga hizo moja moja. No, hicho kitu hakipo. Ndio maana mwanzo kabisa nimesema tunatakiwa tujifunze kinanda. No shortcut, hakuna. Yaani mziki una formula, hamna shortcut. Kama kuna hatua fulani utazikwepa, basi usitarajie kwamba mbele kuna somewhere unaweza ukafika. Lazima kuna sehemu utafika tu utakwama, kwa sababu utahitajika, kuna vitu uvifanye na wewe utakuwa huwezi kuvifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta umefeli. Kwa hiyo kujua kinanda, kuzijua kodi zote, njia zote, progression zote, inversion zote, ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo nafikiri rhythm yangu umekwenda kuisikia. Nikuwekee tena, na hisi unaweza ukawa labda umesahau kabla sijaendelea mbele zaidi. Sasa nataka tuisikie ikiwa ina sound na drums. Kwa hiyo nikuonyeshe hiyo rhythm tu peke yake ikiwa ina sound na drums. Okay, nafikiri utakuwa umekwenda kusikia. Kuna namna fulani ina sound. Kuna namna fulani ina sound, haisaundi kama aina nyingine ya mziki, mfano rumba, sebene, chakacha, sijui za slows, labda pop, R&B, hazifanani. Hii kuna namna imepigwa. Kwa hiyo hii ndio maana halisi ya kujua kwamba staili fulani huwa inapigwaje. Lakini kuna kinanda kingine nilichokuja kukifanya hapa ni hiki. Nafikiri kuna namna unaweza ukasikia. Hapa nilitumia mute guitar. Ngoja nikuonyeshe niliyokutumia ni hii hapa. Nilitumia mute guitar. Nilitumia aina hii ya gita, ni mojawapo ya gita moja kali sana. Kwa hiyo unaweza ukaitafuta na ukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo nilipiga kama hivyo unavyoona. Hiyo ulikuwa ni ubunifu wangu. Kwa hiyo wewe unaweza ukafanya vizuri zaidi. Lakini hivi ndivyo huwa tunapiga. Kwa sababu unakuta mtu labda vinanda vyote vimepigwa kwenye namna moja. Kumbuka kuna kinanda cha kwanza, kuna kinanda cha pili, kuna kinanda cha tatu. Hivi vyote unaweza ukavitumia kwa namna tofauti, unakuwa unaziba magap. Yaani usipige hiki kinakaa juu ya mwenzake, hiki kinakuja nacho kinapita mule mule, no. Utapata mziki ambao hauna ladha. Kwa hiyo lazima uwe unapopiga kinanda cha kwanza unaangalia magap.
ambapo hayo magepu utakuja utaziba kwa kinanda cha pili. Kwa hiyo nilitumia mute guitar kwa ajili ya kujaribu kuziba magepu magepu, lakini kinanda cha tatu ambacho nikaja kukipiga ni hiki. Nilitumia padi. Nilitumia aina gani ya padi? Nilitumia padi ya Tyros, mojawapo ya padi kali sana, ina padi kali sana, kali sana. Ina padi nyingi alafu ni kali sana. PSRS 900 nafikiri haina, ila hii kitu inazo padi. So unaweza ukanitafuta nikakupatia. Hizi zote ni padi. Hizi zote padi hizi, ngoja nikuonyeshe hapo. Hizi hapa ziko kama 50, ina padi kama 50. Humo ndani kuna aina tofauti tofauti za padi. So unaweza ukancheki nikakupatia hiyo pia. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kinanda changu cha tatu bila shaka. Na sikufanya mambo mengi. Yaani wajua mziki ni utulivu. Mziki unatengenezwa kwa kutumia akili. Hatufanyi mziki kwa vibe. Unatakiwa kufanya mziki kwa kutumia akili. Kwamba huu mziki ni aina gani? Je, ni upige vipi? Utulivu ni kipengele cha muhimu sana kwenye upigaji wa mziki. Kwa hiyo padi yangu ilikuwa hivyo na ili sound kama hivi, ngoja nikuwekee. Nafikiri unaiona, kuna namna ni unaweza usielewe, lakini ndo nilipiga hivyo, niliamua kuipiga hivyo. Lakini kitu kilichofuata nilipiga hichi kitu hapa. Nafikiri umekwenda kuona. Hii nilitumia aina fulani ya gita na sikupiga mambo mengi sana. Ngoja nikuonyeshe pia ni gita gani niliyotumia hapa. Ni hili gita nilitumia, mojawapo ya kagita fulani kazuri sana quality yake. Kuna namna ukikitumia vizuri kinatoa matokeo mazuri, ila ukikitumia vibaya nacho kinakukomoa vile vile. Kwa hiyo lazima ujifunze namna gani unaweza ukakitumia ili kikupatie matokeo mazuri. So nilipiga tu kidogo kama hivyo unavyoona, sikupiga mambo mengi, lakini kitu cha mwisho nilichokuja kukifanya ni kupiga bass. Hapo ndipo mziki wangu ukaishia kwa kupiga gita bass. Kwa hiyo bass yenyewe pia sikupiga mambo mengi sana. Na aina ya bass niliyotumia, nilitumia bass ya PSRS 900 inaitwa sub bass. Ingawa huwa sipendi kuitumia sana, huwa napenda kutumia bass ya mfano ya sine bass, ipo kwenye Nexus 2, 3, 4 hadi Nexus 5. Lakini kutokana na changamoto kidogo imebidi niibadilishie, nimetumia hii ya PSRS kwa sababu ile kidogo Nexus imenigomea kufanya kazi, lakini huwa natumia sine bass ya kwenye Nexus. Kwa hiyo kama una Nexus tumia hiyo bass inaitwa sine bass, ni mojawapo ya bass nzuri sana. Kwa hiyo hivi ndivyo nilivyofanya biti yangu na hadi ikasikika kama hivi ambavyo umeisikia.
Sasa hivyo ndivyo nilivyohitimisha kwa kuunda biti ya Zuku. Yako mambo mengine mengi mengi mengi. Sasa hayo mara nyingi huwa ni masuala ya kiubunifu kadri kulingana na uhitaji, kulingana na mwimbaji wako, namna gani unataka mziki uwe, kwa sababu kuna masuala ya intro, kuna bridge za katikati, hizo huwa tunaweka katikati, kuna ending, vitu kama hivyo, kuna rolling. Siku nitakuja kuandaa somo kwa ajili ya kutengeneza rolling. Najua bado kuna watu zinawasumbua, lakini kwa leo nitaka nielekeze tu namna gani unaweza ukaunda biti ya Zuku. Kwa hiyo hivi ndivyo huwa tunaunda, na mambo ya msingi hayo niliyokuelekeza ndo mambo ya muhimu zaidi. Ukikosea kwenye upangaji wa drums, namna gani limu inatakiwa kusikika, namna gani hi-hats inatakiwa kusikika, namna gani rhythm ya kwanza inatakiwa kusikika. Kwa hiyo unapopiga biti yako, nimekwambia zingatia kuficha magepu, usipige kinanda kingine au vingine juu ya vinanda vingine. Unatakiwa kuangalia yale magepu ya kinanda cha kwanza ambayo umeacha, unayatafutia namna kupitishia kinanda kingine. Kwa hiyo kuna namna pia. Choice ya instrument ni muhimu sana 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 sana. Hapa ndipo watu wamekuwa wanafeli sana. Wakuta mtu anatumia voice mbaya, instrument mbaya, zina kelele, hazina ushirikiano, vitu kama hivyo. So huwezi ukapata matokeo mazuri. Ukizingatia niliyokuelekeza, kuna namna unaweza ukapiga hatua, lakini kikubwa watakiwa uwe na vinanda vizuri. Nafikiri nitumie lugha hii kwamba viko vinanda ambavyo kwa sasa vimepitwa na wakati, lazima tukubali yaishe. Kuna namna ukiendelea kushikilia mambo ya kale inaweza ikakugharimu sana kufika kwenye ndoto zako. Lazima tujue kabisa nyakati zimebadilika, tunatakiwa tupate vitu bora zaidi kulingana na matakwa ya mziki wa sasa. Hiyo itakusaidia sana kufika malengo yako. Kwa hiyo kikubwa tu tutakutana katika masomo mengine, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Utakuwa wa kwanza kupata masomo yote ambayo nitakuwa nayatoa. Pia tuko na duka la vifaa vya studio, tunapatikana maeneo ya Sinza, Sinza kwa Lemi. Tunauza vifaa vyote vya studio ikiwemo microphone, tuna headphones, tuna monitor, tuna MIDI keyboards na vitu vingine vingi kama sound card na vinginevyo. So nikukaribishe, nicheki kwa simu namba 0686355215, basi nitakusaidia. Lakini pia kama unahitaji plugins za vinanda, za mixing, za mastering na vingine vyote kama programs do kama FL, Cubase, Studio One, Logic, Pro Tools, Ableton Live na zingine nyingi, basi unaweza ukanicheki kwa mawasiliano hayo hayo. Na pia nitaweka link ya grupu langu la WhatsApp, hilo ni special kwa ajili ya maproducer wote wa Afrika. Tunajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na production, lakini pia tunasanuana kwenye upande wa masuala ya vifaa vya studio, kwa sababu vifaa vya studio sasa hivi imekuwa changamoto sana, tunapata vifaa fake. So huko tutasanuana, tutapeana mbinu, tutaelekezana vifaa gani ni bora kwa matumizi ya productions. Nikutakie uwe na siku njema, uwe na masomo mema. Tutakutana tena katika masomo yajayo. Shukrani.